Hakuna kanuni yoyote duniani mtu mechi moja anakatwa pointi 5. Ndio hii kaileta Karia kwenye ligi yake. Kwa sababu utakatwa pointi 5 za ile timu uliocheza naye, pili utaenda kukatwa na pointi ambazo hujacheza na timu ile. Maana pointi mechi moja si unapata alama 3. Wao wanaenda kukata alama 5. Sasa uone kazulumiwa mtu. Kata alama 3. Si mechi ile ndo kaleta ujinga. Mechi ile ndo nalima alama zako 3 unachukua unaondoka nazo. Kila kitu kaongea. Maana sisi tunaongea kijinsi alivyoongea yeye. Kaangaliwa huyu asioingia vyumbani. Sawa, kuwa afanyaje kama itabainika hajapuliziwa dawa? Maana kadanganya. Anakatwa alama ngapi? Alama 5. Je, mtu kabainika akapuliza dawa, anakatwa alama ngapi?
Karibu sana mwanamichezo, tupo hapa Kaburi Moja kwa ajili ya kuzungumza michezo jijini katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nipo na Nassoro Yanga na mengi ambayo tutazungumza ni kulingana na yale ambayo yamezungumzwa na Wallace Karia, rais wa shirikisho la soka hapa Tanzania TFF. Mengi ameyazungumza, lakini katika yote aliyoyazungumza makubwa ni kwa lile ambalo linajitokeza mara kwa mara kwenye ligi yetu ya NBC, hasa msimu ulioisha. Yanga walikuwa wana jumba la maajabu kwenda kuvaa nje ya uwanja na kutuhumu kwamba vyumba vya kubadilishia nguo pengine vimepuliziwa madawa. Yeye amebainisha kwamba hayo matukio katika msimu ujayo wameangamua vizuri na wataenda kutoa muarobaini wake, na amesema ya kwamba alama 5 zitakatwa kama chumba kitafanyiwa uchunguzi na kubainika kwamba hakina dawa na timu imekataa kuingia katika chumba cha kubadilishia nguo. Na ameeleza pia vifaa vya kufanyia uchunguzi wa matukio hayo ama matukio yanayosadikika ya kupulizwa dawa ama hewa chafu ambayo inapelekea wachezaji kupata madhara, basi watayaweka bayana na hivyo vifaa vitakuja kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo. Nassoro, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya njema na baraka tele kufika mida hii.
Uko vizuri kabisa
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri.
Nassoro bwana, tumemsikia Rais Wallace Karia akizungumza kuhusu namna gani watakavyoyadhibiti matukio ya timu kutokuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na ameweka wazi kwamba alama 5 zitalimwa kama timu haitoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Lakini changamoto kubwa ambayo vilabu vimelalamika ya kwamba kwa nini haviingii kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, inaonekana kuna madawa yanapulizwa ama hewa isiyo rafiki kwa wachezaji. Hivyo amesema kuna vifaa vitakuja kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa vyumba hivyo kama kweli vina hatari ya hewa chafu, na kama ikibainika kuna hatari ya hewa chafu, hapo hajatuambia adhabu gani itatolewa, lakini kama haitabainika kuna hewa chafu, basi timu italambwa alama 5 kwa nini haijaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nassoro, kwa hilo unalichambua vipi, ama kwa hilo nini ambacho wewe unakiona? Pengine ni kongole kwa Wallace Karia, ni kongole kwa TFF, ni kongole kwa kanuni za msimu ujao?
Kwanza mimi hapa nimemsikiliza na nimemsikia, ila mimi siungi mkono. Unajua mimi napenda sana kuongelea sports. Unajua ukitaka tuongelee mpira, tuongelee mpira. Unajua rais akikaa kwenye media, kama wewe mtu unasikiliza, basi inabidi yale maneno ya kuingia barabara kichwani upate kuelewa. Lakini mara nyingi sana mimi napenda kuzungumzaga na sijui anisikiaje hizi clip zangu. Ujue kwanza namshaurigi kila siku akitaka kwenda kuongea, kwanza yale mazungumzo atakuongea afanyie mazoezi. Alafu ndo asimame aongee, watu tumsikilize tupate kumuelewa. Si ushaelewa? Unajua kuna mambo mengine baadaye unaacha maswali ya kukuuliza na bado umekaa watu watashindwa kupata majibu. Kaongea kuna kanuni mpya ambaye mtu asiongea vyumbani, sawa. Wakiweka vipimo vyao vikionekana haujawekewa dawa unakatwa alama 5. Sasa alama 5 wewe mechi unaocheza unapata alama 5.
Matokeo ya mchezo huo
Subiri basi, swala dogo, duniani hakuna kanuni hizo. Unajua kuna vitu vingine sio tunavichekea mtu akiongea ambavyo sisi hatuendani eti na nchi yoyote, shirikisho la mpira sisi hatuendani nao. Hivyo vitu havipo. Wewe unasema mtu unaenda kumkata alama 5 mechi moja. Kwa hiyo yeye mechi anaocheza anatafuta alama 5 alama 3. Subiri basi kwanza. Anatafuta alama 5 alama 3.
pengine nibainishe alichokisema kwamba kwenye ule mchezo matokeo yatasalia vile vile na alama 3 atachukua hivyo hivyo.
Yanatokeaje sasa kama hajaingia vyumbani?
Unasemaje ule mchezo unabakia na matokeo yale yale, ila timu isiyoingia vyumbani itaenda kukatwa alama 5. Hizo alama 5 unaenda kumkata kwenye mchezo gani? Kama ule mchezo unaacha alama zile zile
Yaani atakatwa alama 5 kwenye pointi zake za ujumla.
kwenye pointi zake kwa mchezo. Sasa yeye ule mchezo akachukua alama 3, unaenda kumkata pointi zake za nini? She wangu, hata zamani sijui basi,
Yaani wewe ulitaka wahukumu kwenye mchezo husika.
hata zamani mtu akikata rufaa alikuwa mtu anapewa pointi 3 za zile mechi. Si ushaelewa mpaka hapo? Si mimi naongelea mpira ujue. Siongelee ushabiki kama umemsikiliza kiushabiki. Sisi tunaongelea mpira. Tukitaka kuokoa mpira wetu, tufuate kanuni kama za wenzetu. Yaani sio sisi tunakwenda kila kitu tunaenda kivyetu vyetu. Yaani rais anasimama anaongea, mtu hajaingia vyumbani. Sawa? Kuna vipimo vimekuja. Si ushaelewa? Kama vipimo vikibaini sio dawa, wewe unaenda kukatwa alama 5. Sasa hizo alama 5 ile mechi ulikuwa unapata alama 5.
Kama ukipata ushindi unapata alama 3
Unapata alama 3. Sawa, alama 5 unaenda kuzikata unazitoa wapi? Kama ile mechi umepata alama 5. Kwa hiyo maana yake wanaenda kukufidia ambaye mchezo usiohusika na mechi ile. Si ndio maana yake wanaenda kuchukua pointi 2 kule na 3 hizi.
kabisa.
Ndio unaona wapo sahihi.
Na kama utazikosa hizi 3 watalima nyingine za mchezo.
Hapo pili kuna kitu kingine kaongea. Timu itobainika ijaingia vyumbani alafu hakuna dawa, unakatwa alama 5. Je, yule alobainika kuna dawa akapulizia, anakatwa nini?
Hapo bado hajatoa majibu, au pengine tusubiri kanuni zenyewe.
Hapo hajatoa nini? Hajatoa majibu. Kanuni leo sika kitu kaongea. Maana sisi tunaongea kijinsi alivyoongea yeye. Kaangaliwa huyu asioingia vyumbani. Sawa, kuwa afanyaje kama itabainika hajapuliziwa dawa? Maana kadanganya. Anakatwa alama ngapi? Alama 5. Je, mtu kabainika akapuliza dawa, anakatwa alama ngapi?
Hilo nadhani kanuni zikishawekwa bayana
Sasa ziwekwe vipi na kati zishawekwa leo, zishasomwa? Leo zishasomwa leo.
kwenye hilo eneo wa kuzungumzia.
Ilibidi abainishe, ujue unabidi umbainishe mwizi na adhabu yake. Na sio mwizi itakuwaje? Sio leo hata mahakamani ujue. Ukienda mahakamani unaambiwa unafungwa miaka 5 kwa kosa hili na hili na hili. Kwa hiyo mtu atabainika na kosa hukumiwi. Kwa hiyo mimi ndo timu yangu ya Yanga Afrika, sawa? Amekuja Simba, mimi nimempulizia dawa vyumbani. Sawa, shirikisho amekuja wamebaini mimi nimempulizia dawa. Mimi adhabu yangu nini? Si ushanielewa mpaka hapo?
Wewe kwenye hilo eneo unataka kujua.
Rais hajalizungumza hilo. Rais kazungumza wewe utakataa kuingia vyumbani. Yaani kaangaliwa mtu anakataa kuingia vyumbani, ndio atapewa adhabu. Hiyo ataupulizia dawa akibainika apewi adhabu. Sasa unaona utendea mpira huku kuna mtu maalum anatafutwa.
Yaani kwenye hilo eneo akuzungumza, lakini haina maana kwamba kanuni
Sasa maana hapo unaona kabisa kwa ligi ya mwaka huu kuna mtu anatafutwa. Kama ukiangalia vizuri lakini.
Nasoro, sio kwamba unajiangalia wewe.
Sio najiangalia mimi, naziangalia na vilabu vingine. Wewe kama hujaingia, sisi kama tujaingia, si tushajua kuna dawa? Vinakuja vipimo kupimwa. Si ushaelewa? Ikibainika hakuna dawa, mimi nakatwa alama 5. Sijakataa. Angalau hakuna duniani kokote. Hakuna. Ndio itakuwa Tanzania. Si ushaelewa? Sasa je, mbona hakusema vipimo vishakwenda ndio ushajulikana bwana wewe umeweka dawa? Unaadhibiwa nini? Mtihani huo. Jibu hakuna.
Tusubiri kuona baada ya yote kuwekwa bayana.
Tusubiri sasa, tunasubiri nini? Ndio maana nikakwambiaje, ujue rais wa shirikisho anavyoenda kuongea na media anazoita hizi, anakuwa hajajipanga. Si ushaelewa? Ataona kama sisi tunamdharau.
Au tuseme kuulizwa hilo swali ndio maana.
Itaonekana sisi tunamdharau. Si ushaelewa? Ila kama unaenda kwenye ujue hizi media hizi, uwe makini na nyinyi mnavyotuhoji. Uwe makini na kuongea nako. Sio unakwenda mradi unaenda kuongea kwa utashi wako. Unajua ukishamaliza kuongea kuna watu baadaye tunakuja sisi kukudadavua. Sasa umeongea nini, kina tija au hakina? Lazima watu watakuja kudadavua. Kama hili ujue ni aibu. Kuna kosa anaokosa kuingia vyumbani tu, ila anomwaga dawa kosa hakuna. Maana adhabu hakuna, apewi adhabu. Kwa maana watu mchezo utaendelea. Na pili, narudia tena, hakuna kanuni yoyote duniani mtu mechi moja anakatwa pointi 5. Ndio hii kaileta Karia kwenye ligi yake. Kwa sababu utakatwa pointi 5 za ile timu uliocheza naye, pili utaenda kukatwa na pointi ambazo hujacheza na timu ile. Maana pointi mechi moja si unapata alama 3. Wao wanaenda kukata alama 5. Sasa uone kazulumiwa mtu.
Lakini Nasoro, wewe ulitaka iweje?
Kata alama tatu. Si mechi ile ndo kaleta ujinga? Mechi ile ndo nalima alama zako tatu unachukua unaondoka nazo. Maana hata zamani kwa tunaona mtu akikata rufaa analimwa alama tatu. Haya, tunakuja kwenye pichi sasa. Huku tushatoka. Unajua kuna mambo mengi yameongelewa ndugu yangu. Unajua sio wengine tunakaa tunasubiri kuangalia wapi tuongelee. Tunakuja kwenye pichi. Hiyo VAR ndogo yenyewe sio video support mnaita.
Video support.
Kama ukisikiliza unaona kuna mipango tu.
Mipango ipi huku video support inakuja kungamua matukio ambayo?
Kama ukimsikiliza rais wa shirikisho, mipango bado itaendelea.
Mipango gani?
Na marefa nao wataendelea kuendelea na michezo yao. Kwa sababu unaambiwaje? Sio kama kuna kosa limetokea au mtu kazulumiwa, refa ataenda kuangalia. Yaani mpaka kocha alalamike. Kwa hiyo maana kama kocha hajalalamika lile zoezi limepita. Si ndio alivyoongea?
Kama kocha hajalalamika imeenda hiyo.
Kwa hiyo ndio VAR zipo hivyo.
Hii ni video support.
She wangu offside. Tumeambiwa kutakuwa na mstari wa offside. Swali moja sijamuelewa vizuri sehemu hii. Kwa sasa hivi magoli yataangaliwa, utakuwa unapigwa mstari. Ataenda kuangalia refa peke yake au tutaangalia wote tuliokuwa uwanjani, kutakuwa na skrini?
Yaani kwamba hata wale wanaoangalia matangazo ya moja kwa moja watakuwa wanakiona kile refa anachokiona kama kwenye VAR.
Unajua maana unajua tunaulizana vitu vingi. Isiyo ndio inatengenezwa mipango mtu fulani aende kubanwa. Hii support inaletwa, TV support. Sawa?
Video support.
Video support. Refa si ataenda kuangalia? Kwa sababu ujue VAR wenzetu duniani refa akienda kuangalia uwanjani kuna skrini kubwa nao wanaona. Na mtaani wanaangalia nao wanafanyaje?
Wanaona kile refa anachokiona.
Wanaona. Sasa je, nauliza kwenda kuangalia offside refa anaenda peke yake au na watu wote tunaona? Ile hajalitolea ufafanuzi.
Tunasubiri kuona.
Sasa tunasubiri kuona vipi? Ilibidi leo alipokaa atolee ufafanuzi. Unajua kila kitu ilibidi unatolea ufafanuzi. Kocha analalamika mwisho wa hizi mara nne nilivyosikia.
Mara 4.
Unalalamika mara ya kwanza kaenda kuangalia kama sio ishaondoka ya kwanza.
Imebaki 3.
Inabaki tatu, anakwenda mara pili kama sio ishaondoka. Mara nne kama umekosea hauruhusiwi kuuliza kulalamika tena.
Hata ukiminywa tulia.
Hata kama ukiminywa tulia. Sasa uliona kwa wapi?
Kwa hiyo bado unaona haitokuwa mwarobaini wa kumaliza haya matukio.
Ishatengenezwa mipango ya watu bwana. Hiyo ishatengenezwa mipango ya watu.
Lakini pengine Nasoro itapunguza punguza.
Haiwezi kupunguza kitu kama unauliza mara nne. Kwa hiyo watu watafanya makusudi mara ya kwanza, mara pili, mara tatu, mara nne, ukishamaliza ndio unanyongwa sasa. Si mwisho mara nne. Hapo sasa watu ndio wanaanza kukutengeneza sasa.
Yaani kwamba umalize alafu wakunyonge.
Watu sasa watakupanda mara ya kwanza, kienda kutizama sio, refa anasema sio, sikaenda kuangalia refa peke yake. Inakuja mara pili sio. Kipindi cha kwanza wanamaliza mara nne.
Cha pili.
Unakuja kunyongwa.
Lakini Nasoro bado pia ni hiari ya refa kama atataka kwenda kuangalia hayo matukio kocha ambayo anahitaji yatazamwe ama vipi.
Alafu pili kuna moja ndo kali imeniua. Refa anaweza kulalamika anataka lile tukio. Refa ana uwezo akakataa akasema hamna.
Mimi siendi kuangalia.
Maana yake haendi. Nchi ya ajabu hii kwenye mpira hii. She wangu mimi nawaambia mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, tujipange mfumo unaoletwa. Huu ni operation maalum. Leo watu wataona mimi naongea kama siara. Huu ni operation maalum. Yanga katafutwa kila kona kashashindikana. Si ushaelewa? Na ndio maana unasikia sio point 5 watu kukatwa, sijui nini. Unajua kashatafutwa, kashashindikana. Sasa inaenda kutumika mbavu. Watu wanaenda kutumia kuchezao. Mimi nakwambia hakuna nchi sehemu watu wanaenda kukatwa pointi 5. Hakuna. Wewe nitajie. Kwanza siku hizi FIFA yenyewe wameondoa masuala ya kukatwa.
Lakini Nasoro, hiyo ngoma si inachezwa kote.
FIFA duniani FIFA wameondoa alama za mezani hamna. Wameondoa alama za kukata hakuna.
Cheza mpira.
Cheza mpira. Sisi sasa hivi tunarudisha, ni wenzetu washasahau hizo habari. Sisi tunazirudisha ni kwenye ligi yetu. Ndio tunategemea kuiona timu ya taifa. Ndio kuitegemea kwenda kuiona timu ya taifa ikapigane. Tutatembea uchi.
Lakini Nasoro, kulingana na mengi tunayoyapitia kwenye ligi yetu, mimi naona kama
Kabla mengi. Mimi kuna swala moja nataka kuuliza. Hii TV
video support
hii wakaguzi wa vyombo hivi.
wa hivyo vyumba
Hii wa vyumba wakaguzi wa madaktari.
baada ya vifaa kuja.
Inakuwa chombo cha kujitegemea wenyewe, shirikisho hakipo, Au kinakuwa pamoja au kinakuwa chini ya shirikisho?
Sasa kama wanaletwa na shirikisho watakuwa chini ya nani unadhani?
Sasa kama chini ya shirikisho, kama tayari watu washalamba hela. Hapa subiri kwa hapo umesikia. Kathibitisha leo kuwa dawa kweli. Leo kama umemsikiliza, hivi vitendo wanavyolaumu klabu mpaka wanakaa nje ya vyumba vipo.
Amesema vipo lakini hajathibitisha kwa sababu
Sikiliza, kama akasema vipo, maana vipo maana sio umethibitisha. Ulijuaje vipo? Swali dogo tukasema vipo.
vifaa vikuwepo vya kuthibitisha, ila vipo.
Kama vifaa vijakuwepo kathibitishaje vipo? Sababu kasema masuala kumwagilia, kama umemsikiliza vizuri. Masuala kumwagilia dawa kwenye vyumba vipo. Kama vipo, hawa watu wamegewa adhabu gani? Maana wasioingia vyumbani tumeona watu wamepewa adhabu. Kama hili swala lipo, watu wanamwaga dawa, hawa wamepewa adhabu gani? Na huku tunakoendelea wanapewa adhabu gani?
Nataka kujua adhabu.
Elewa sijui. Sasa adhabu usimwangalie mtu anaokataa kuingia vyumbani. Na wakati wewe umehakikisha mchezo huu upo, hawa wamepewa adhabu gani? Na hii hapa hawa huyu asioingia atakatwa alama 5. Je, dawa ikishagundulika ipo, huyu anapewa adhabu gani? Huyu alomwaga dawa. Rais hilo hajaongea.
Lakini kama wote watakuwa wanalimwa tano, itakuwa kwako
Wote wapi? Kasema mtu mmoja, wewe mbona unalazimisha wote?
nimekubali, lakini ikiwa kwa tano utaridhika kwamba wote yani msumeno utakata huku na huku.
Mimi kuniambia sema utakata huku na huku mimi sikubali. Kwa sababu wapimaji wanatoka shirikisho. Sawa? Na hao wengine wanakataga kuingia vyumbani, shirikisho lipo siku zote. Na leo rais akathibitisha hivi michezo ipo. Walikuwa wapewi adhabu, watakuja kupewa adhabu leo. Wataendelea kupewa adhabu wasioingia.
Vifaa ndo havikuwepo Nasoro, elewa hilo.
Hata kama vifaa vingekuwepo. Sio unaambiwa adhabu yenyewe hakuna kama atajulikana kama mwaga dawa. Sasa hivyo vifaa vinakuja kufuata nini?
Kwa Nasoro kwako unaona bado sio tiba.
Sio tiba. Wamekuja kuchekesha tu. Kaamua leo aite waandishi wa habari achekeshe watu, kachekesha.
Lakini Nasoro, hii kanuni si itakuwa iko pande zote? Yaani ina maana kwamba kwa timu zote ambazo zitakuwa zinashiriki NBC.
Huwezi kuamini. Pande zote si kweli, hata adhabu zinatoka tofauti. Watu wanafanya vitendo vinafanana. Simba na Yanga ligi. Yanga mwenyeji imechezwa Zanzibar. Simba vyumbani kaingia.
Hakuingia, lakini hakutoka nje ya eneo la uwanja.
Aliingia kuingia.
Hakuingia.
Kapigwa adhabu gani? Milioni 10, si ndio? Sawa. Yanga hajaingia vyumbani kapigwa ngapi?
Hii ambayo ilitoka nje kabisa.
Sio kutoka nje. Yanga sikatoka nje. Hajaingia vyumbani. Simba kavunja geti. Kaenda VVIP. Sawa, kosa kubwa lipi? Umeharibu uwanja na umeenda VVIP uruhusiwi, na huyu katoka nje. Kosa kubwa lipi?
Kutoka nje ya eneo la uwanja, hatujui nini ulienda kukifanya kule nje.
Kwa hiyo kutoka eneo la uwanja hujui na huyu kuvunja geti.
Geti nalo tatizo hilo. Tatizo hilo.
Acha bwana wewe.
Soro.
Tuache mpira wetu. Mpira wetu tuache.
Kwa adhabu haziko sawa.
Hazipo sawa. Simba kafanya vurugu mechi ya Yanga na Simba. Sawa. Zanzibar kapigwa faini milioni 10, si ndio? Simba kafanya vurugu na Azam, kafanya vurugu na Singida kapigwa milioni 5, si ndio? Kwa maana yake adhabu ilianza juu, imefanyaje, imeshuka. Sawa. Yanga hajaingia mara kwanza kapigwa milioni 30. Hajaingia mara pili kapigwa milioni 100. Kwa nini huku inapanda huku inashuka? Kuna nini? Mbona kwa unaogopa hata kuongea, unaguna tu?
Pengine makosa ya kujirudia kama anavyosema wale Skari.
Kwa Simba sio kujirudia, kwa Yanga kujirudia. Hapo pili kazungumza akalia. Hakuna katiba nyuma. Ilikuwa hakuna kanuni ya mtu kupigwa adhabu kosa kujirudia, kweli si kweli?
Kabisa.
Sasa hii Yanga kupigwa milioni 100 umetoa wapi, kanuni gani?
Wewe unapingana nayo na
Si swali dogo, Karia akasema hakuna. Unajua ndio maana ngombe ukimsikiliza rais umuelewi. Anakuambia hii hakuna, hapo watu washapigwa adhabu. Kwa mfano akakwambia ligi yetu ilikuwa hakuna kanuni timu mgeni kufanya mazoezi bado siku moja ya mechi. Si ushaelewa? Na itaendelea kukosa kuwepo. Simba na Yanga ilivunjika kwa sababu gani?
Simba alizuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabisa.
Sasa kwa nini mechi imevunjika na wakati rais alisema hiyo kanuni ilikuwa hakuna?
Hapo na mimi sijaelewa Nasoro.
Ndio maana nakwambia uwezo ukamsikiliza rais ukamuelewa. Mimi nikiongea naonekana kama simpendi, lakini mazungumzo yake mtu mwenye akili timamu umuelewi. Ambaye yeye anasema kanuni hazipo ila zinatumika. Zinatumikaje? Mimi ningekuwa kiongozi wa Yanga nisingelipa milioni 100.
Singe?
Nisingelipa milioni 100 kama ningekuwa kiongozi wa Yanga. Ningewasikiliza, ningeweka sauti ya Karia, sikilizeni huyu. Mnasema yeye nilipe 100. Kama ningekuwa kiongozi wa Yanga nisingelipa milioni 100.
Unaona kwako sio sawa.
Sikasema haipo. Kapewaje adhabu? Sababu ile milioni 100 Yanga wamepigwa adhabu, wameambaje vitendo vya nini? Vya kujirudia. Huku rais anasema hiyo adhabu hiyo hakuna. Kwenye kanuni zetu haipo. Sasa kapigwaje adhabu? Kuna lingine kaongea kwenye kanuni zilizopita. Hakuna swala la kumwadhibu kiongozi, si ndio? Kaongea hajaongea? Kwa nini rais wetu kaitwa kamati ya maadili na kanuni hakuna? Sasa lakini nini? Toa majibu.
Leo nimemsikia anasema walikuwa wanaitwa viongozi kwa ajili
Hersi aliitwa kamati ya maadili. Ukiitwa kamati ya maadili maana yake una shida, si ndio?
kabisa.
Hersi kaitwa kamati ya maadili kwa sababu timu yake haijaingia vyumbani mara mbili. Ila Mkwabi kampiga msimamizi wa mechi. Sawa? Mkwabi kampiga msimamizi wa mechi. Mashujaa kule Kigoma, kaitwa mpaka leo kamati ya maadili.
Sijauona hata mkeka.
Umemwona kaitwa?
Hapana.
Sasa wewe ligi unaielewa? Mimi nakuuliza ligi unaelewa? Na ndio maana nawaambia viongozi wa Yanga na wanachama wa Yanga, haya mambo yanayotengenezwa hanatengenezewa Yanga. Kashashindikana kwenye ligi. Ukija kuangalia mwenendo wa nyuma na huu mwenendo wanaenda, unajua kabisa nani anapangiwa. Kwa sababu maana yake Yanga ndo kashindikana nchi. Na ndio alikuwa anaongoza ligi iliyopita kupuliziwa dawa, ndo alikuwa ingi vyumbani. Simba sijasikia amekapuliziwa dawa. Na hizi timu ndogo kagoma kuingia. Uliwahi kusikia? Kwa hiyo leo imetoka leo imekuja kanuni, subiri, leo imekuja kanuni.
Sijasikia.
Ukibainika hujapuliziwa dawa, wewe unapigwa milioni 5. Ila ukibainika dawa zipo, wewe upigwi faini.
Hajasema hivyo. Hajamaliza kwa kusema hivyo.
Sasa akasema, subiri kwanza.
Kusema hajasema, lakini hajamaliza kusema hivyo.
Haya, twende basi taratibu. Wewe ndio ushapulizia dawa umebainika, unapewa adhabu gani?
Baada ya kanuni kutoka nitazipitia, nitakuja nikupe majibu.
Kanuni kutoka na kati leo kanuni zishasomwa. Zitoke lini sasa na leo?
Hajabainisha kwenye hilo eneo.
Kwa hiyo leo,
Yeye amesummarize, hajabainisha. Yaani ametoa kwa ufupi.
kwa hiyo maana leo kazitoa nusu nusu. Si ndio maana yake leo kazitoa nusu nusu? Asalamu alaykum.